Tuelekee sasa kaunti ya Siaya ambapo wanakijiji wenye ghadhabu waliandamana na kuvamia shule ya upili ya Ulumbi iliyoko Gem katika kaunti ndogo ya Yala wakitaka tume ya kuajiri walimu nchini TSC kumhamisha mwalimu mkuu mpya aliyeletwa katika shule hiyo. Kulingana na wazazi hao walioongozwa na mwenyekiti wa kijiji cha Ulumbi Moses Omaga, mwalimu huyo ana rekodi ya matokeo duni ya mitihani. Mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa shule hiyo Liz Oduol aliwaambia wanahabari kuwa amepokea malalamishi na vitisho vingi kutoka kwa jamii tangu tume ya TSC kutangaza mabadiliko ya uongozi wa shule hiyo.
We are exercising our right here to come and defend the rights of our children and also of our parents. This school used to produce a lot of A's. There was a time when we had over 30 people going to university. Today, only 2 people or 3 people can go to university. That's not what we expect. We just buried Magoha the other day, and he's from our own location here, Yala Township. You can't expect Magoha to be buried here, and then the school on the ground is doing nothing. We cannot accept that. No. Two, we are not fighting the TSC's appointment. We are hearing there's somebody new coming here. Yes. We don't mind that, but we want somebody who has better record, somebody who will come and deliver. We just don't want a replacement. Somebody will come and deliver for this place.
Ninataka watoto wetu waendelee vizuri, watatusaidia katika maishani mwetu. Watasaidia wengine. Watatusaidia baadaye kama inaendelea. Tunataka mtu mwenye analetewa hapa akuwe mtu wa maendeleo. Shule ifanye vizuri, iperform vizuri. Hatutaki mwenye analetwa kufanya business.
He's a man who has gone under demonstration from the school he has come from. Yes. He's been chased from that school. In fact, the school area may complain he only changes the vehicles from 1 million to another million, from 1 million to another million. Yes. There is no any performance. Yes. So the community does not welcome him. We don't want him. Please look for another one.
My word to the TSC and the Ministry of Education and to the Ulumbi stakeholders and the community, my PTA, fellow board members, is to ask them to be calm. Let us not disrupt learning. We are already doing what is supposed to be done, and the TSC stakeholders assured me that something is going to be done.